Swali gani mtazamaji wa MTV Mashwishwi TV Tanzania, wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, lakini TikTok kwa jina la Mashwishwi_TZ. Bana, tunakupa exclusive interview na shabiki, unaweza ukamwita kindakindaki wa Yanga. Anajua vitu vingi sana vya Yanga, nafikiri tutaweza kuenjoy hii interview. Bana, mambo vipi?
Aisee, salama kabisa.
Bana, fresh kabisa.
Ni salama, amani ipo ya kutosha.
Okay, na sisi tumeweza kukufuata hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka katika timu yenu mabingwa mara mbili mfululizo, lakini mmefika nusu, I mean finali, CAF wanawatambua. Tuambie una jambo gani la kushare na sisi kaka?
Actually, kwanza mimi nakushukuruni sana kwa kuamua kufunga safari kuja kufika mpaka nyumbani kujua klabu yetu pendwa kabisa Dar es Salaam Young Africans kupitia hatua zake za kimaendeleo za kisoka Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. In short, Dar es Salaam Young Africans kwa sasa hivi na kuendelea, let's say that tutaendelea kulitawala soka la Tanzania, tutaendelea kulishtua soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Mabingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania, mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup Tanzania and the finalist, the medalist wa CAF Confederation Cup 2023.
Okay, na tumepata habari njema kidogo kutoka pale Jangwani pale, moja kati ya wanasheria wanaoipambania klabu ya Da Young African ameweza kuteuliwa FIFA kule. Habari hiyo kwako ulipoipata, Da Young African unaiona wapi, au kwa yule mwanasheria Simon wa Yanga?
Imekuwa ni siku nzuri sana kwa wanayanga na imekuwa ni wikendi nzuri sana kwa wanachama mashabiki wa Yanga kwa ile imekuwa ni very exclusive and very surprised infos or news. Simon Patrick or Advocate Simon Patrick, mwanasheria msomi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa kweli yeah, it's so amazing kupata nafasi katika shirikisho la mpira duniani FIFA, mmoja kati ya wanasheria Afrika Tanzania tunamwona Simon Patrick yeye peke yake. Kwa Dar es Salaam Young Africans is a prestige, tunajisikia fahari sana kwanza kwa sababu kwa nini atoke Yanga, kwa nini atoke Tanzania? Manake Advocate Simon Patrick ana kitu, Dar es Salaam Young Africans tuna kitu. Kuwa na mtu wa aina ile anayetoka kwenye klabu yenu akateuliwa kuwa moja ya wanasheria wa shirikisho la mpira duniani FIFA ni kitu kimoja kikubwa sana, kikubwa sana, sio cha kubeza, na haitokei kila siku, haitokei mara kwa mara. Hii inatokea mara moja baada ya miaka mingi. Sina kumbukumbu au sidhani kama kuna mtu ana kumbukumbu kwamba aliwahi tokea appointment yoyote ya Mtanzania kwenye position za professions kama zile akapata nafasi FIFA. Sina hakika na hilo.
Lakini tukitizama kwamba connection namna ilivyokuja kwa Simon Patrick pale Da Young African, je, ni kwa hatua za Yanga kupiga hatua kubwa au ni yeye mwenyewe binafsi?
Yote mawili yanawezekana. Hii sio mara ya kwanza kwa Simon Patrick. Nafikiri paliwahi kuwa na kesi za FIFA, aliwahi kupata pia uteuzi. Kuna baadhi ya kesi katika kuzisimamia kuendesha, Simon Patrick aliwahi kualikwa moja kati ya mawakili au majaji wa zile kesi, na alikwenda akafanya kazi vizuri. Nafikiri utendaji wake kwanza, yeye kama yeye, uwezo wake yeye kama yeye ulifanya FIFA waone huyu jamaa ana kitu potential ambacho wao pia wanaweza wakanufaika nacho. Lakini pia mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans kufika fainali ya CAF Confederation Cup, FIFA wanashtuka, wanasema hii klabu inaendeshwaje, ina kiongozi wa aina gani, mfumo wake wa uongozi upo vipi, ina watu very competent. Wanarejea nyuma sasa, kama waliwahi kumpa teuzi pia kusimamia moja ya kesi, wanarudi tena mezani, wanaangalia profile ya huyu jamaa kutoka walipomchukua mara ya kwanza na mpaka sasa hivi klabu imefika kwenye renki za aina gani, imefanikiwa wapi, manake ni kitu kikubwa. So kwa upande wake Simon Patrick anafanya vizuri, lakini pia klabu inamtangaza, inamweka kwenye ranki za juu sana katika maadvocate katika uwanda wa mpira duniani.
Lakini tukirejea nyuma kidogo, kuna kesi iliwahi kutokea, ilizungumzwa na baadhi ya viongozi pale mlipocheza na timu ya USM Alger kwenye zile harakati za kuchukua nafikiri ilikuwa ni ubingwa. Young African walifanyiwa vitu vingi sana, kuanzia hotelini, uwanjani, fitina zilikuwa ni nyingi sana. Hiyo kesi Simon alishindwa kuifuatilia.
Ni kweli Dar es Salaam Young Africans waliandika claims kuhusiana na yale matukio yaliyokuwa yakitokea uwanjani, na ni bahati nzuri sana rais wa CAF alikuwepo uwanjani, aliyashuhudia na hakufurahishwa nayo. Hata taswira ya haiba yake ukimwona wakati matukio yakifanyika uwanjani haikuwa nzuri, alikemea kwa mdomo, lakini pia taratibu za hizi kesi za kimpira huwa hazikimbizwi haraka, haziendi haraka sana. Hizi kesi kuna wakati zikachukua hata miezi 6, miezi 5, hata mwaka mzima. Vitu vingi huwa vinapitiwa, rejea nyingi zinatafutwa, zinafuatiliwa, mwisho wa siku maamuzi yanatoka. Kwa mfano jana tumeona taarifa ya CAF kwamba moja katika timu ambazo zitacheza Champions League ikitolewa kwenye ile raundi ya kwanza preliminary stage haitarudi kwenye shirikisho, maana yake ni moja kwa moja. Kwa kila siku wanaendelea kufanya maboresho ya hizi kanuni na sheria. Kikubwa ni kusogeza mpira wa Afrika mbele, na nafikiri tunakoelekea tunaelekea kuzuri. Kwa kuhusu kesi iliyofunguliwa au malalamiko yaliyotolewa na Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na zile fujo na zile vurugu za mashabiki na baadhi ya kiitifaki za USM Alger, tusubiri klabu itatoa taarifa, CAF watatoa taarifa pia.
Lakini unahisi Simon Patrick anaweza akaifanyia kazi kwa sababu kashatoboa huko mbele huko?
Tukisema tumwachie Advocate Simon Patrick akaifanyie kazi, ni tutakuwa kama tunajaribu kutengeneza mazingira akatubebe Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho hakitakuwa cha kiprofessional sana. Yeye tayari ana mutual interest na klabu ya Yanga. Sina hakika na sidhani kama linaweza likatokea akawa ni mmoja kati ya majaji wa kuiamua ile kesi.
Kwa mfano imetokea,
Naamini katika weledi. Simon Patrick hana shida kwenye hicho kitu. Yupo wazi, ni mkweli, very competent, skillful, professional, hakuna shida kwenye hilo. Atatenda kama haki ambavyo inataka.
Maana tuliona hata kesi ya Faisali, Mwamba alisimama mwanzo mwisho. Yani Faisali anakuja na wanasheria hawa lakini wanarudi tu. Kwa hiyo inaonekana ni mwamba kabisa. Kwa hata swala hili akiamua kulibeba, mimi anaweza ka perform vizuri.
Kama nilivyosema mwanzo pia, Simon Patrick ni mwanasheria msomi, safi kabisa, sina wasiwasi naye. Anaelewa ambacho anakifanya kwenye hizi kesi za kisheria. Mara nyingi sheria ndio inayoamua. Zaidi ya hapo huwa mnaambiwa busara ikatumike. Sasa kama ukiangalia kesi ya Faisal, busara ilishindwa kutumika. Wakaenda kwenye vyombo vya kisheria, maamuzi yakatoka, bado maamuzi yakawa watu hataki kuyapokea, maamuzi yakatoka mara ya pili.